Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.
Naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Leo tuna mada nyingine nzuri sana kama ambavyo unaweza ukatizama ubaoni kwetu hapa. Tunajadili leo namna ya kupata talaka. Yaani hapo ulipo umekaa nyumbani kwako, umechoshwa na hiyo ndoa uliopo. Sasa unahitaji kupata talaka. Utaratibu ni upi wa kupata talaka? Ndicho kitu ambacho tutakuwa tunakijadili kwa siku ya leo. Lakini kabla ya hapo tuna mambo kadhaa ya kuweza kuelimishana kuhusiana na swala la talaka. Jambo la kwanza ni hili hapa ambalo linaonekana ubaoni kwetu hapa, kwamba talaka inapatikana wapi? Yaani unajua sehemu ambako talaka inapatikana? Nitakueleza. Kwa upande wa Waislamu, talaka inaweza ikatoka kutoka kwa mume, anaweza akatoa talaka, ama kadhi anaweza akatoa talaka. Lakini kwa upande wa Wakristo, talaka lazima ipatikane mahakamani. Mahakama tu ndo inaweza ikatoa talaka, kwa sababu ndoa yao haikubali talaka nyingine tofauti na ya mahakamani. Na nani anaweza kuomba talaka? Nani anaweza kuomba talaka? Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, yoyote kati ya mume au mke anaweza kaomba talaka. Tofauti na watu wengi wanavyojua, hasa kwa wenzetu Waislamu ambao mke hawezi kumpa talaka mwanaume. Hiyo ni kwa upande wa dini, lakini ukienda mahakamani, hata kwa upande wa Waislamu, mke anaweza akampa talaka mume. Kwa hiyo tunaweza kusema tunapoulizana hapa kwamba nani anaweza kuomba talaka au nani anaweza kutoa talaka, maana yake kwa mujibu wa sheria za Tanzania, yoyote yule, mke au mume, anaweza akatoa talaka au anaweza akaomba talaka. Kuna kitu kingine cha muhimu cha kujadili hapa, kama ambavyo unaweza ukakiona hapa. Tunaulizana hapa kwamba ni ndoa za aina ipi zinastahili talaka. Tutakwenda ubaoni hapa, tutaweza kuona jambo hilo kwamba ni ndoa za aina gani zinastahili talaka. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, tunazo ndoa kama za aina nne. Ndoa ya kwanza ni ile ndoa inayofungwa kwa taratibu za kidini. Hapa kuna Waislamu, hapa kuna Wakristo, alafu kuna dini nyingine. Hii ni ndoa aina ya kwanza. Kwa upande wa Waislamu wanakwenda kufunga kwa shehe, kwa upande wa Kristo wanafunga kama kanisani, na dini nyingine wanafunga kwa mujibu wa utaratibu wao. Ndoa ya pili, tuna ndoa za kimila. Tuna ndoa za kimila. Hapa ndoa za kimila zinafungwa kwa mujibu wa taratibu za kimila. Tunafungwa kwa mujibu wa taratibu za kimila. Wahaya wana ndoa zao wanavyofunga, Wachaga wana namna ambavyo wanafunga ndoa zao, Wakuria hivyo hivyo, kila kabila. Kila kabila wana utaratibu wao, lakini utakuja kutizama kwamba makabila mengi ukishalipa mahari inahesabika kwamba tayari ndoa imeshafungwa. Kwa hiyo ni ndoa ambazo zinatambulika kisheria na ni ndoa ambayo kama umefunga kimila unaweza pia ukaiombea talaka mahakamani. Ndio kitu ambacho tunakieleza hapa. Ndoa nyingine, kuna hii ndoa inaitwa ndoa za kiserikali. Nyie ndio mnavyoita hivyo. Inaitwa civil marriage, ndoa za kiserikali. Ndoa za kiserikali. Wengine huita ndoa ya bomani. Ndoa ya bomani, wengine huita ndoa ya kwa mkuu wa wilaya. Yote sawa sawa. Ni ndoa ya kiserikali. Hii nayo ni aina ya ndoa ambayo ukiwa nayo pia unastahili kuomba talaka ikiwa utataka kufanya hivyo. Ndoa nyingine, kuna ndoa hii inaitwa kwa jina jepesi, nikitaka nikuelezee ili uweze kuelewa, inaitwa kuishi wote miaka zaidi ya miwili. Kuishi wote zaidi ya miaka miwili. Hii nayo ni ndoa. Ukimchukua mtoto wa mtu hapa Tanzania ukaishi naye zaidi ya miaka miwili, kwa mujibu wa sheria unakuwa unahesabika kwamba umefunga naye ndoa. Na ndoa hii inakuwa na haki sawa sawa na haki ya ndoa zote hizi tulizosema za kidini. Huyu uliyekaa naye zaidi ya miaka miwili, mtoto wa watu, ukifa anaweza akakurithi, ana haki ya matunzo, ana haki zote ambazo zinastahili kwenye ndoa. Kwa hiyo tunachotaka kueleza hapa ni kwamba ukiwa na ndoa ya aina hii mojawapo kati ya hizi, basi ndipo unapokuwa na haki ya kwenda kuomba talaka mahakamani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokisema ni kwamba lazima uwe na ndoa mojawapo kati ya hizi ndio uweze kuomba talaka. Kama hauna ndoa huwezi ukaomba talaka.
Wale wenzangu na mimi wa mimi sijui naishi na bwana sijui na nini, wewe huwezi kuomba talaka kwa sababu hauna ndoa ambayo inatambulika kisheria ili uweze kuomba talaka. Na kama huna ndoa, maana yake huwezi kuomba talaka, huwezi kuomba kitu ambacho hauna, ndio maana yake. Twende kwenye nukta ya pili. Baada ya kuona aina ya ndoa ambazo zinastahili talaka. Nukta ya nne tunajiuliza, je, kila ndoa inastahili talaka? Kila ndoa inastahili talaka? Hapana, kifungu cha 100 kinatuambia hapana. Ndoa ambayo ina sifa za kuombewa talaka ni ile ndoa ambayo imefikisha miaka miwili. Ukiwa umekaa kwenye ndoa haujafikisha miaka miwili, huna ruhusa ya kuomba talaka unless au vinginevyo kitokee kitu kikubwa sana cha kuweza kuombea talaka. Kwa hiyo lazima mjue kwamba swala la ndoa sio eneo la kuchezea, kwamba utaingia leo alafu kesho utake kutoka. Hapana, ni lazima ukishaingia kwenye ndoa ufikishe at least miaka miwili. Ukishafikisha miaka miwili ndio unapokuwa na haki sasa ya kuweza kuomba talaka. Kama hujafikisha miaka miwili, basi vumilia mpaka iweze kufika miaka miwili ndipo unapoweza kuomba talaka. Twende kwenye mada yenyewe. Mada yenyewe tunasema ni namna gani ya kuweza kupata talaka kama ambavyo unaona hapo. Kuna taratibu za aina mbili tu za kuweza kupata talaka. Taratibu ya kwanza ni lazima uende kwenye baraza la usuluhishi la ndoa. Hii tunaita the Marriage Reconciliation Board. Hapa ndipo sehemu ya kuanzia. Tukisema baraza la usuluhishi la masuala ya ndoa, pengine unaweza usielewe tunamaanisha nini, lakini ni kile ambacho unakifahamu. Tunamaanisha ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ndilo baraza la usuluhishi la masuala ya ndoa. Ustawi wa jamii unapatikana wapi? Ukienda katika kila wilaya, makao makuu ya wilaya, ukauliza ofisi za ustawi wa jamii utazikuta. Kwenye makao makuu ya wilaya kuna ofisi nyingi, kuna ofisi za ardhi, kuna ofisi za nini. Lakini ukienda pale ukauliza kwamba nataka kujua ilipo ustawi wa jamii, watakuonesha, na hapo ndipo ambapo utalikuta baraza la usuluhishi la masuala ya ndoa ambayo ndio ustawi wa jamii wenyewe. Lakini pia maeneo ya mjini siku hizi kwenye ofisi za kata mbalimbali kuna maafisa ustawi wa jamii. Pia unaweza ukaanzia hapo. Unaweza ukaanzia hapo ukauliza kwenye kata yako kama kuna afisa ustawi wa jamii, wakakuonesha. Wakishakuonesha huyu afisa ustawi wa jamii, basi naye anahusika kwenye masuala ya usuluhishi wa ndoa. Lakini pia kwa upande wa Waislamu, BAKWATA ni sehemu pia ambayo inatambulika nayo kama baraza la usuluhishi la masuala ya ndoa. Unaweza ukaenda hapo ukapeleka shauri lako la ndoa, halafu wenyewe watafanya utaratibu ambao unahusika. Lakini pia makanisani kuna vitengo ambavyo vinajihusisha na masuala ya usuluhishi wa ndoa. Pia nayo yanatambulika kama baraza la usuluhishi la masuala ya ndoa. Ninachotaka kusema ni kwamba huwezi kwenda kuomba talaka kabla hujapitia hatua hii. Na unapokwenda kwenye mabaraza ya usuluhishi ya masuala ya ndoa, kitu kikubwa kwenye mabaraza ya usuluhishi masuala ya ndoa ambacho wanakwenda kukifanya ni kama neno lenyewe linavyosema hapa. Wao wanakwenda kusuluhisha. Wanakwenda kusuluhisha. Mtakwenda pale, mtaeleza shida zenu, nini kinawagombanisha huko nyumbani kwenu. Wao watajaribu kusuluhisha. Hata kama mmeshashindikana vipi huko, lakini kazi yao lazima wajaribu kusuluhisha. Wakisuluhisha ikakubalika, basi shauri lenu limeishia hapo na mnarudi kwenye ndoa, na sisi tunawatakia kila laheri. Lakini wakisuluhisha ikashindikana, watawapatia hiki kitu ambacho nimekiandika hapa. Watawapatia form namba 3. Form namba 3 maana yake itakuwa inaeleza kwamba wamewasuluhisha na imeshindikana. Sasa hii form namba 3 ndiyo ya kuja kwenda nayo katika hatua inayofuata ya mahakamani. Lakini kabla tujaenda huko, hebu tuweze kuitazama hiyo form namba 3 inafananaje. Form namba 3, naam. Form namba 3 ni kama unavyoiona hii hapa. Hii hapa. Hii ndio form namba 3 ambayo unaipata, naona imeandikwa hapa form namba 3. Hii ndio unayoipata kwenye mabaraza ya usuluhishi. Hii BAKWATA wanayo, hii mabaraza ya ndoa ambayo yako makanisani wanayo, lakini pia hii ustawi wa jamii wanayo. Wakiwasuluhisha ikashindikana, basi watakupatia hii form ili uweze kwenda nayo hatua nyingine inayofuata ambayo ni hatua ya mahakamani. Unaweza kuiona hii form kama ilivyo, imeandikwa hapa jina nini na nini. Hapa wataeleza kidogo ugomvi wenu mnaogombana gombana huko usiku na nini. Halafu fomu hii mtaichukua ndio mtakayokwenda kuipeleka katika hatua inayofuata ambayo tunaiona sasa hapa chini hapa namba 6. Hatua inayofuata ni mahakamani. Mkishapata hii form sasa namba 3, sasa hapo ndio unapoweza kwenda mahakamani kwa ajili ya shauri la ndoa. Na kama ilivyo kawaida kwamba kwa upande wa Waislamu ambao wamefunga ndoa ya Kiislamu na kwa upande ambao wamefunga ndoa za kimila, mahakama ambayo watakwenda kuonesha hapa, Waislamu wataenda mahakama ya mwanzo, alafu Wakristo waliofunga ndoa ya Kristo watakwenda mahakama ya wilaya. Watakwenda mahakama ya wilaya.
Kwa hiyo hatua za kupata talaka ni mbili. Yaani hapo ulipokaa, hata ukisema kesho mimi nakwenda kupata talaka, ni mambo mawili tu. Kitu cha kwanza, nenda kwenye baraza la usuluhishi wa swala la ndoa. Baraza la usuluhishi wa masuala ya ndoa ni lipi? Ni ustawi wa jamii, au ni BAKWATA, au ni mabaraza ya ndoa ya kanisa. Ukienda pale watakupa fomu namba 3. Ukishaipata hiyo, safari moja kwa moja unaelekea mahakamani sasa kwenda kushughulikia talaka. Huko mahakamani utaeleza masaibu na madhila yanayokukuta yote, na mahakama itaamua kama ndoa imevunjika au haijavunjika kadri ambayo itakuwa imeona. Lakini kwa kuelezea, kama mahakama itakubali kwa sababu ulizozitoa kwamba unataka kutoka nje ya ndoa, maana yake itatoka talaka. Talaka inakwenda na mambo matatu. Jambo la kwanza ni talaka yenyewe. Jambo la pili ni watoto, lazima ijadili watoto kama wapo, watoto wanakwenda kuishi na nani na matumizi yao au matunzo yao watayapata vipi. Na jambo la tatu ni mgawanyo wa mali kama zipo. Kwa hiyo talaka inapotoka inatoka na mambo matatu. Kwanza talaka yenyewe, jambo la pili ni watoto kama wapo, na jambo la tatu ni swala la mali kama kuna chochote mliwahi kuchuma katika ndoa yenu. Kitu kingine kiko namba 8 hapo kama unavyoona. Wakati mwingine mahakama inaweza isiwe na sababu ya kuwatenganisha. Nyie mkafika pale, mkaeleza madhila yenu, mkaeleza masaibu yenu, mkaeleza rabsha zote ambazo mnakumbana nazo. Lakini kwa busara ya mahakama ikakaa, ikatafakari, ikaona ninyi pamoja na kueleza haya mambo yote yanayokuta bado hamfai kuachana. Kwa hiyo mahakama inaweza kukifanya, inaweza ikawatenganisha baada ya kutoa talaka, ikawatenganisha kwa muda maalum. Inaweza ikawatenganisha kwa mwaka mmoja, inaweza ikawatenganisha kwa miaka miwili, au katika ule muda ambao unaona inafaa. Jambo la mwisho ambalo nataka niliwekee mkazo na mlijue ni hili hapa. Usikae katikati. Usikae katikati. Watu wengi mpo katikati. Unakuta watu walikuwa wamefunga ndoa alafu wameachana, hawajachukua talaka. Huyu ameenda na maisha yake na pengine ameshaolewa, amepata mume ameolewa, na mwanaume ameenda maisha yake, ameshapata mke mwingine na wana watoto wakubwa. Hiyo sio talaka. Kama mlikuwa mmefunga ndoa, hata mkitengana miaka 100 bila kuwa wote, kama mjaenda mahakamani kupata talaka, hiyo haihesabiki ni talaka. Na haya ndiyo mambo ambayo yanawaletea matatizo watu, kwa sababu wakati huu mtu anakufa, alafu anakuja mke wake wa zamani ambaye washatengana miaka 30, anataka mgao wa mali au anataka arithi. Ni lazima ataweza kurithi kwa sababu hiyo ndoa yenu haijawahi kuvunjika. Kwa hiyo nasema kwamba usikae katikati, lazima ijulikane ni either upo kwenye ndoa au umeachika. Usikubali kukaa katikati. Asante sana. Bashir Yakub, wakili msomi wa Mahakama Kuu ya Tanzania.
Sheria Updates na wakili Bashir Yakub.